Mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, kama ilivyo desturi yetu ya Shirika la Nyumba la Taifa kukuletea vipindi vya miradi yake mbalimbali inayoendelezwa katika Tanzania nzima. Leo hii tupo katika mkoa wa Shinyanga, katika halmashauri ya mji wa Kahama, na hapa niliposimama ni kwenye makutano ya barabara ya ielekeayo Rusumo na barabara ya Zongomela ambayo inaelekea kwenye mradi wa Bukondamoyo ambao ni mradi unaoendelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa ajili ya watu wa kipato cha chini. Kuanzia hapa niliposimama mpaka kwenye mradi wetu ambao unafahamika kama Bukondamoyo ni umbali wa kilomita 2.5, na ukianzia kwenye kitovu kabisa cha mji wa Kahama ni kilomita 3. Sasa naomba tuelekee kwenye eneo la mradi. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, sasa hivi tupo eneo kabisa la mradi huu wa Bukondamoyo kama ambavyo unaweza ukaona hizi nyumba zinavyoonekana na kuvutia. Tupo kwenye eneo hili. Bahati nzuri katika kipindi chetu leo tumepata bahati ya kuwa na diwani wa kata ya Mungula. Katika kata hii ndipo ambapo mradi wetu huu wa Bukondamoyo upo. Karibu sana Mheshimiwa Diwani Ignas Shaban.
Ignas. Asante sana mtu.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana mtu.
Karibu kwenye mradi wetu wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Nashukuru sana.
Sasa watazamaji wangependa kujua, baada ya Shirika la Nyumba la Taifa kuleta mradi huu katika hii kata yako, wananchi wako wamefaidika na nini?
Nashukuru sana. Kwanza huu mradi wa National Housing kuna mambo mengi ambayo umefaidika kama jamii.
Ndio.
Kwanza uwepo wa huu mradi eneo hili, hiyo ni moja ya faida kwa sababu tayari kunaweza ukavutia watu, na mpaka sasa kuna baadhi ya watu wanatamani maeneo haya waweze kupata ili waweze kujenga nyumba nyingine ambazo za kwao, kwa sababu tayari kuna mradi ambao wanajua kwamba wanafahamu kwamba mradi huu unaweza ukachochea maendeleo ama mzunguko wa kiuchumi utaendelea kuwepo hapa. Kingine, faida nyingine ambayo jamii hapa imeipata, kwanza umeme huu ilikuwa ni ngumu sana kuleta ama kupita maeneo haya, lakini kwa sababu ya mradi huu umewezesha umeme huu kupita na baadhi ya jamii wameweza kunufaika. Lakini kingine, maji. Uwepo wa nyumba hizi zimechochea uwepo wa maji na baadhi ya watu wameweza kunufaika na huu mradi kupitia mradi huu, hasa kupata maji ambayo maji kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kuyapata.
Ndio. Uwepo wa mradi huu katika eneo hili la Bukondamoyo umeleta faida kwa wakazi wake. Umemsikia Mheshimiwa Ignas Shaban amekwambia kwamba uwepo wa mradi huu umeme umeweza kuingizwa hapa. Uwepo wa mradi huu maji yameweza kusogezwa hapa. Kwa hiyo watu wengine watakapokuwa wanajenga nyumba katika eneo hili, nao wataweza kunufaika na huduma hizi muhimu ambazo Shirika la Nyumba la Taifa limesogeza katika eneo hili la Bukondamoyo. Lakini hebu niambie, mimi ninavyojua pia, baada ya kuleta mradi huu, kwa kawaida Shirika la Nyumba la Taifa huwa linatumia mafundi vibarua wa eneo hili.
Ndio.
Vipi kuhusu ajira?
Kwa kweli nilisahau kidogo, nilipitiwa. Faida nyingine ambayo imekuwepo hapa kupitia mradi huu,
Ndio.
baadhi ya vijana na mafundi wameweza kunufaika hapa. Na bahati nzuri mlikuja na utaratibu mzuri ambao umesaidia sana kuongeza mzunguko wa kiuchumi hapa kupitia jamii hapa, kwa sababu shughuli nyingi hapa zimefanyika ama zimefanywa na jamii husika, hususan mafundi na wasaidizi wengi wametoka kata hii. Uwepo wa mradi huu umepelekea sasa kuchochea kwanza kutangaza eneo hili la Bukondamoyo kata ya Mungula, lakini la pili kuchochea maendeleo, kwa sababu tayari kuna baadhi ya watu ambao tulikuwa tutegemei kwamba wanaweza wakatamani kuishi maeneo haya wameweza kuja kwa sababu ya uwepo wa mradi huu. Lakini la pili, uwepo wa mradi huu umewezesha baadhi ya watu wameweza kunufaika na maji, kwa sababu maji haya hayakuwepo, lakini uwepo wa mradi huu basi Yamewezesha maji kuwepo eneo hili. Kingine la tatu, tulikuwa tunahangaika na umeme, lakini kwa sasa uwepo wa mradi huu umewezesha umeme kuwepo, lakini baadhi ya watu sasa wameweza kunufaika na moja kwa moja na umeme ambao unakuja hapa.
Melesiana Daudi.
Umetoa ajira, ajira za moja kwa moja na zile ajira zisizo za moja kwa moja kama kina mama lishe.
Naishi hapa hapa Bukondamoyo.
Umeleta umeme, umeleta maji ambayo watu wengine wa karibu watanufaika na mifumo ya maji pamoja na mfumo huu wa umeme.
Nilikuwepo.
Sasa labda nikuulize swali moja, Mheshimiwa Diwani. Nini wito wako kwa wenyeji wa Kahama? Nini wito wako kwa wale ambao hawakai Kahama, wapo mikoa mingine, kwa ajili ya kuja kununua nyumba hizi za gharama nafuu?
Wito wangu kwa wakazi wa Kahama wa eneo hili ama kata hii ya Mungula, wa mtaa wa Bukondamoyo na walioko nje ya Kahama hii ama mkoa huu wa Shinyanga, kwa ujumla wa Tanzania wote, nilikuwa naomba, kwa sababu nyumba hizi bado zipo na bado zinahitaji kupata wateja. Kwa hiyo nilikuwa naomba sasa, tunawakaribisha la kwanza, lakini la pili tunaomba mje mnunue nyumba hizi, kwani nyumba hizi za gharama nafuu, lakini pia ni nyumba bora ambazo kwa kweli zina huduma za msingi ambazo kama mwanadamu, kama mwanajamii unaweza ukanufaika moja kwa moja. Kuna faida nyingi ambazo jamii inanufaika moja kwa moja kupitia nyumba hii ama uwepo wa watu watakaoishi hapa. La kwanza, jamii ya Bukondamoyo kwa kata ya Mungula hii, kwanza wataweza kupata wateja, wenye biashara zao wataweza kupata wateja moja kwa moja ambao watakuwa watatamani kupata mahitaji hapa. Kwa hiyo kwa wakazi wa eneo hili nilikuwa natoa wito kwamba kupitia mradi huu waweze kubuni biashara ambazo zinaweza zikawa faida kwa wateja hawa ambao watakaoishi.
Una ushauri gani kwa Shirika la Nyumba la Taifa?
Kwanza kabisa nitamani kwa sababu tayari kuna faida ambayo imejitokeza na ipo moja kwa moja kwa jamii, lakini pia nitaka niombe kwamba jamii ya Mungula bado inatamani sana kufanya kazi ama kuwa karibu na Shirika la Nyumba la Taifa. Kama mnaweza, kama Shirika la Nyumba la Taifa, kwa sababu shughuli kubwa mnaifanya ya ujenzi, jamii ya Bukondamoyo ama ya Mungula kuna changamoto nyingi ambazo zinaikumba jamii hii, hususan shule, lakini pia vyoo vya wanafunzi. Tulitamani sasa National Housing, Shirika la Nyumba la Taifa, muangalie namna gani mnaweza mkatusaidia, muendelee kutusaidia, kwa sababu tayari kuna shughuli ambazo tayari mmeshazifanya ambazo zinatusaidia moja kwa moja, lakini pia tulikuwa tunatamani kwamba tunaomba muendelee kutusaidia hasa miundombinu ya shule yetu, vyoo na ukarabati wa majengo yaliyopo.
Kipindi cha Maisha ni Nyumba kinakushukuru, kimekusikia na taratibu nyingine zitafuatwa kwa ajili ya maombi ambayo umeyaleta kwa Shirika la Nyumba la Taifa. Wito unatolewa kwa Watanzania wote, wawe wakazi wa Kahama, wawe wakazi wa Shinyanga, wawe wakazi wa Tanzania yote kwa ujumla. Nyumba bado zipo zinapatikana, chache zimekwisha nunuliwa na nyingine bado zinahitaji kununuliwa. Kwa hiyo ni juu yako wewe sasa Mtanzania kufanya uamuzi na kuja kumiliki nyumba hapa Bukondamoyo, Kahama.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 711 uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 711 itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, Na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, pia pamoja nami ninaye jirani hapa. Mama, unaitwa nani?
Melesiana Daudi.
Unaitwa Melesiana Daudi. Wewe unakaa eneo hili?
Naishi hapa hapa Bukondamoyo.
Unaishi eneo hili la Bukondamoyo. Nadhani shirika la nyumba lilipokuwa linaleta mradi hapa, wewe pia ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Okay, wewe ulinufaika na nini kutokana na kuwepo kwa mradi huu?
Mimi nilinufaika, nilikuwa nafanya kazi za humu huku nikiuza biashara kama chai na chapati.
Ndio. Ndugu mtazamaji, dada hapa alikuwa anafanya kazi kama kibarua hapa, lakini pia alikuwa anauza chai. Alijipatia ajira ya moja kwa moja na nyingine isiyo ya moja kwa moja. Okay, wewe umesema upo hapa muda mrefu. Ili eneo lilikuwa na umeme kabla ya National Housing kuanza kujenga?
Hamna, alikuwa na umeme. Zamani kabisa tulikuwa tunahangaika maji kuchota, tukabahatisha maji yakaletwa kwa ajili ya jengo hili.
Aha, okay. Kwa hiyo sasa manufaa ambayo nyinyi mmeyapata moja kwa moja kutokana na uwepo wa mradi huu ni kupata maji, mmepata pia umeme, ambapo sasa umeme huu ambao umeletwa katika nyumba hizi za gharama nafuu za shirika la nyumba la taifa, kwamba hata wengine wanaojenga katika viwanja vya pembeni nao wanaweza wakaunganishwa na umeme huu kupitia TANESCO, sio?
Ndio. Ndio.
Una wito gani juu ya huduma ambayo inatolewa na National Housing?
Mimi nawashauri tu wananchi wenzangu waje wanunue hizi nyumba ili tupate kunufaika zaidi ya hapo. Ushauri mwingine waongezee na majengo mengine, kwa mfano hospitali au shule ya watoto.
Mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, umemsikia dada kwamba nyumba tayari zipo hapa, zipo kwenye hatua ya mwisho ya kumaliziwa. Kwa hiyo ombi lake kwenu, wawe wenyeji wa Kahama, wawe wenyeji wa Shinyanga, uwe upo sehemu yoyote, lakini unahitaji kununua nyumba, wakati ni huu wa sasa. Njoo miliki nyumba na ushauri wako utazingatiwa. Tukishakuwa na nyumba nyingi namna hii, tunapenda pia kujenga shule kwa ajili ya watoto, pia tunapenda kujenga maduka ili watu mbalimbali waweze kupata huduma zote muhimu zipatikane hapa na wasihitajike kwenda mjini. Nakushukuru sana, asante.
Haya, asante.
Tupate tangazo, baadaye tutaendelea na kipindi cha Maisha ni Nyumba.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo makhususi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, sasa hivi tupo eneo kabisa la mradi huu wa Bukondamoyo, kama ambavyo unaweza ukaona hizi nyumba zinavyoonekana na kuvutia. Tupo kwenye eneo hili, nina meneja wa mkoa wa shirika la nyumba la taifa mkoa wa Shinyanga, ndugu Ramadhani Macha. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Meneja.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Meneja wetu atatupa maelezo, huu mradi ulianza lini, nyumba zipo ngapi, nyumba zipo za aina gani, Zina nyumba moja inauzwa shilingi ngapi? Na ni nyumba ngapi ambazo sasa hivi zimeshauzwa na ngapi bado? Ndugu meneja, watazamaji wangependa sasa kupata maelezo mafupi ya mradi huu wa Bukondamoyo. Karibu sana.
Mradi huu wa Bukondamoyo ulianza rasmi Januari 2015, na mradi huu una jumla ya nyumba 50.
Okay.
Pamoja na nyumba 50 zilizopo katika mradi huu, pia kuna sehemu ya maduka na kuna sehemu ya shule ya watoto wadogo, yani nursery school.
Okay.
Kufikia sasa mradi huu ujenzi wake umefika 65%, na kazi zinazoendelea kwa sasa ni kazi za kupiga lipu, kazi za kutengeneza sakafu, kazi za kutengeneza mifumo ya umeme, maji safi pamoja na maji taka.
Okay. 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 Mtazamaji, lakini hivi ninavyoongea na wewe tayari umeme umeshaingia site. Tayari maji yamekwisha ingia site. Hizi nyumba ni za aina gani?
Nyumba hizi ni nyumba ambazo zimetengenezwa kwa matofali ya hydroform. Ni nyumba za vyumba vitatu. Katika hivyo vyumba vitatu, chumba kimoja ni cha kujitegemea, chumba kimoja ni cha kujitegemea
Ndio.
ambacho wanaweza wakalala wazazi, na vyumba viwili, chumba kimoja wanaweza wakalala watoto wa kiume na chumba kimoja wanaweza wakalala watoto wa kike. Pia katika nyumba hii kuna jiko, kuna sebule na kuna choo cha watu wote.
Mpendwa mtazamaji, nyumba hizi unazoziona hapa mbele yako ni nyumba za vyumba vitatu. Chumba kimoja kinajitegemea. Waingereza wanasema self contained. Je, unaweza kumwambia mtazamaji nyumba moja inagharimu shilingi ngapi bila ya kodi ya ongezeko la thamani?
Bei ya nyumba hii sio kubwa sana. Shirika la Nyumba la Taifa limehakikisha kwamba nyumba hizi zinakuwa ni za gharama nafuu, lakini kutegemea na ununuzi na gharama za ujenzi. Nyumba moja bila gharama ya kodi ya ongezeko la thamani ni shilingi milioni 48,600,000. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga, mikoa ya jirani na Tanzania nzima kwa ujumla ni kuwahimiza wananchi wafike katika mradi huu kuona nyumba zetu na kuzinunua, kwani hadi kufikia sasa baadhi ya nyumba zimeshanunuliwa na baadhi ya nyumba bado hazijanunuliwa. Kwa hiyo wito wangu ni kuwakaribisha mfike kwenye mradi wetu muweze kuzinunua nyumba hizi hapa.
Mpendwa mtazamaji, nyumba hizi ni za bei nafuu. Nyumba moja yenye vyumba vitatu, yenye sebule, yenye jiko inauzwa kwa shilingi milioni 48.6.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakuletea mradi mkubwa kabisa na wa kisasa 7-Eleven uliopo Kawe, takriban mita 250 tu kutoka ufukweni. Mradi huu ni sehemu ya mji wa kisasa Satellite City unaojengwa Kawe na utakuwa kitovu cha biashara katika jiji la Dar es Salaam. 7-Eleven itakidhi mahitaji yako muhimu kama vile maduka, standby generator, mabwawa ya kuogelea, viwanja vya michezo vilivyo juu ya jengo, maeneo maksusi ya kufanyia jogging, mifumo ya taka ya kisasa, parking na ulinzi wa kutosha, bila ya kuacha maji ya uhakika na bustani kubwa. Mradi huu una jumla ya majengo 8 yanayojitegemea na yenye urefu wa ghorofa 18 kila mmoja, na nyumba zenye vyumba viwili, vitatu na vinne, na ujenzi wake umekwisha anza. Kuna punguzo maalumu la bei kwa wateja 100 wa mwanzo. Nunua na lipa sasa ili kuwahi punguzo murwa na maalum la bei. Unaweza pata taarifa zaidi kwa kuangalia kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kila Jumanne baada ya taarifa ya habari ITV.
Sasa hebu tuangalie ni taratibu zipi inatakiwa mnunuzi azifuate ili kuweza kumiliki nyumba hizi za gharama nafuu za Shirika la Nyumba la Taifa. Pamoja nami nina Gerard Mwikuka, karibu sana.
Asante.
Huyu ni msimamizi mkuu wa mradi huu. Hebu mwambie ndugu mtazamaji, ni taratibu zipi ambazo inatakiwa azifuate hatua kwa hatua ili aweze kumiliki nyumba hizi. Karibu sana.
Taratibu za mauzo katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa ni kama ambavyo zinafahamika katika miradi mbalimbali iliyotapakaa katika nchi yetu, ambao hatua ya kwanza ni mwananchi kuchagua eneo ambalo anahitaji kupata nyumba.
Baada ya kuchagua eneo ambalo anahitaji kupata nyumba, nyumba zetu zote zimewekwa namba. Kwa hiyo ataonyeshwa namba hizo ambazo atachagua yeye kwamba anataka nyumba katika eneo gani ambayo anataka ainunue. Baada ya hapo atachukua form ambazo zipo katika ofisi zetu zilizo katika kila mkoa hapa Tanzania, lakini vile vile zinapatikana katika website ya shirika la nyumba ambayo ni www.nhctz.com. Baada ya kuchukua fomu hizo utaijaza na baadaye kuirudisha kwetu, ambapo sisi tutaipitia na kuiangalia, na kama tutaona kwamba unastahili kupata kuuziwa hiyo nyumba, basi utatakiwa utoe 10% ya malipo ya gharama hiyo nyumba. Kwa mfano katika mradi huu gharama ya nyumba ni shilingi milioni 48,600,000. Ina maana kwamba utatakiwa ulipe shilingi milioni 4,600,000 ili uweze kuuziwa nyumba katika mradi huu. Ni vizuri kwa mtu anayetaka kununua nyumba katika mradi aweze kupata TIN number. Na baada ya kuwa tumekubaliana kwamba kununua hiyo nyumba, tutakutaka ndani ya siku 90 ukamilishe malipo ya hiyo nyumba ikiwa utataka kulipa cash, lakini iwapo utataka kulipa nyumba kupitia benki, basi tutakuelekeza benki wa shirika ambazo zimeingia makubaliano na sisi kwa ajili ya kusaidia watu wanataka kununua hizi nyumba ili waweze kupa mkopo na baadaye uweze kununua hiyo nyumba, ambapo mara baada ya hii nyumba kuwa imekamilika, wewe utaanza kukabidhiwa nyumba yako na kuanza kuishi wakati tunaendelea kulipa ule mkopo katika benki ambayo mtakuwa mmeingia nayo makubaliano kukopesha mkopo wa nyumba.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, tayari tumekwisha usikia utaratibu ambao mnunuzi au mteja yoyote angependa kuja kununua nyumba katika shirika la nyumba la taifa. Taratibu ndio kama hivyo ulivyoambiwa. Nyumba hizi zinauzwa kwa pesa taslimu, nyumba hizi zinauzwa kwa mkopo wa benki. Lakini tu ndugu watazamaji, ningependa niseme kabisa, tunaposema kwamba zinauzwa kwa mkopo wa benki, hatuna maana huo mkopo National Housing au shirika la nyumba la taifa ndilo ambalo linakwenda benki na kuchukua mkopo. Mkopo huu utauchukua wewe mnunuaji. Unakwenda benki wa shirika wetu ambao wanafahamika, na kule wewe wao ndio wataweza kukuangalia wewe kama unafaa kupata mkopo, utapewa mkopo. Wewe kama una pesa taslimu utalipa kwa pesa taslimu. Na wewe kama ndio umekuja mwanzoni kabisa mwa mradi wetu ambapo unaanza, utaendelea kulipa taratibu kama unavyolipa kodi yako kila mwezi. Kumbuka ndugu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, mafanikio daima hayamfuati mtu isipokuwa mtu anayafuata mafanikio. Tupo mwaka 2016. Jitahidi umiliki nyumba yako. Ulikuwa nami Erasto Chilambo, meneja mauzo shirika la nyumba la taifa. Asanteni.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Hongera shirika la nyumba kwa kuniwezesha, sasa hii ni nyumba yangu, maisha yangu